Bana, niko na Erasto Edward Nyoni, beki ambaye anaweza kufanya chochote anachojisikia eneo popote pale, mtu makini kupitiliza. Erasto, mambo vipi?
Poa kaka.
Mambo yanaendaje?
Da, tunashukuru Mungu.
Mazoezi umeonaje?
Tumefanya mazoezi yako poa. Tumemaliza mazoezi salama hapa, tunashukuru Mungu.
Erasto, umecheza mechi nyingi sana tangu kwenye timu ya taifa, kwenye timu yako ya Simba na bado unaendelea kufanya vizuri. Hebu waambie watu wanaokutazama, Erasto, siri yako ni nini?
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, hapo pili Mwenyezi Mungu tu akanibariki hicho kitu, na kingine kuweza tu kujituma kwenye mazoezi, kujitunza hivyo.
Hapa katikati ilitokea kama wazo fulani hivi, ukasema jamani, mimi nataka kutundika daruga. Ulitoa wapi ile wazo?
Aisee, siwezi kulizungumzia kitu kwa sababu mkuu aliniambia nisiongee chochote kuhusu hicho kitu mkuu. Sasa namheshimu sana.
Kwa hiyo tunalifutia hapo hapo juu.
Tunalivutia hapo juu kwa juu.
Unafikiri kucheza mpira mpaka umri gani?
Mimi muda utapofika kwamba sasa yani imefikia siku kusema kwamba sasa naacha mpira, naacha.
Inawezekana ikawa kesho.
Huwezi jua kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo huwezi jua, naweza nikaamka kesho mawazo yakaja tofauti hivyo.
Nyinyi kama wachezaji mmekuwa mna lengo kubwa sana kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, lakini mmetolewa kwenye hatua ya preliminary ambayo pengine ilikuwa ni hatua ya awali sana. Nini kilitokea mpaka mambo haya yakawa hivi?
Aisee, kwani kwanza sisi wenyewe hata tukutegemea hicho kitu kwa sababu tulijiandaa vizuri na katika malengo yetu hatujiwekea malengo makubwa zaidi, sio malengo kuweza kutoka katika raundi ya kwanza. Kwa kweli ilituma sana, yani imetuma mpaka kesho inatuuma sana, lakini ndio hivyo mambo ya mpira. Na pili Mwenyezi Mungu tena yeye ndo aliyopanga, kwa sababu hatuwezi kujua yeye kitu gani ametupangia. Kwa hiyo kila kitu tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya watu ukitembea huko wanasema kwa kuwa mlifika hatua ya robo finali msimu uliopita wa Klabu Bingwa, pengine hii iliwapa jeuri mkaona kujiamini zaidi kuliko ambavyo mlipaswa kujiandaa.
Hakuna mpira huko hivyo, hakuna, yani mpira haupo hivyo kwamba si ni maisha yetu haya. Kwa mimi tangu nimeweza kucheza mpira ndo kazi yangu hii ambayo inaniweka mjini hapa, nakula, naishi na familia yangu vizuri kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo ni kazi yangu kama mtu mwingine anavyoenda ofisini. Kwa hiyo siwezi kuleta dharau kwenye kazi yangu. Ninachofanya nafanya kazi yangu ilivyo, jinsi ilivyo, ili niweze kuendelea na maisha yangu vizuri, lakini hatuwezi kudharau hata siku moja kwenye kazi yangu, yaani kwenye kazi yetu kiujumla.
Waambie wana Simba neno moja, kesho ni mchezo wa TPL dhidi ya JKT Tanzania.
Mimi naomba tu wana Simba kwamba kweli tumeanguka katika mashindano ya kimataifa, lakini sio kwamba ndio tumepoteza kila kitu. Kikubwa sisi tunajua kwamba tumefungwa mechi, tumetolewa. Tuna focus sasa kwenye ligi ili tuweze kufanya vizuri katika ligi, tuweze kurudi tena kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi naomba wana Simba wote waweze kuja uwanjani, waje kutushangilia, waje kutupa nguvu. Sisi tutafanya vizuri.
Asante sana Nyoni.
Asante sana kaka.
Edward Nyoni ambaye amezungumza mengi, akizungumza habari ya matokeo aliyopata kwenye klabu bingwa, lakini pia amezungumza habari ya ubora wa kutunza kiwango chake muda wote ambapo amekuwa akicheza mpira wa miguu, na amekatalia kata kata kuzungumzia ishu ya yeye kustaafu soka kwa sababu tayari mamlaka zilizomwambia asiseme zimempiga full stop, zimemwambia marufuku kuzungumzia jambo hilo, lakini tunaheshimu mamlaka hizo. Lakini yote kwa yote bado yuko kwenye tathnia ya mpira wa miguu, na vile vile amezungumzia namna ambavyo wanasimba wanapaswa kujisikia baada ya hata wao kutolewa, sema waje kwa nguvu wakisupport timu yao, na wao pia hawakuwa wamebweteka, ila kilichotokea ni matokeo ya mpira. Hivi ndivyo ambavyo Erasto Edward Nyoni ametanabaisha. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, karibu.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.